Haya, madam, mpaka saa hizi hujafika nyumbani. Hujafika nyumbani mpaka saa hizi umeamua estate mzima unataka kuchianika kama mahindi. Kila mtu akuone because you are yellow and you're looking for practice.
Na si ndo nakaribia nyumbani. Si nilikuwa natembea nikienda home.
Nilikwambia hizi volume unanipa, hizi volume una Debbie, Deborah, hizi volume. Hizi volume, be careful. Be careful my sister. Lakini kucha kidogo. Hata sikupigi saa hizi baadaye. Sikupigi saa hizi hata sina maneno. Lakini nikuulize Deborah. Ukweli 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 bila mimi kuota ule ndio Danvers.
Ah, ni yeye.
Yaani vile uliangalia kila mahali ile kitu inakaa kama unajua wale watu ukienda so wale zile vitu zinatumia kustua watoto. Hivyo ndio Danvers anakaa. Yaani yeye pekee kambasi yote ndio uliona.
Aka hivyo, mimi anikalia sawa kwa macho yangu. Wewe usikiangi beauty lies in the eyes of the beholder, ako tu sawa kwa macho.
Sijui nikupeleke optician kwa sababu nafikiri dada yangu there is a problem. Pengine uko na shida ya macho na mimi niko hapa nakupigia kelele because that boy hata sijui akai human. Anaishi wapi?
Usimseme hivyo.
Anaishi wapi my sister? Yaani niko na huko juu.
Kwani huko juu.
Anafanya nini? Mko
Si anafanya biashara, si alikuambia?
mwanabiashara anauza nini? Anauza puppets? Anauza zile vitu za kustua watoto ama anauza nini?
Sasa tuuzaje vitu za kushtua watoto surely?
Because yeye ni mmoja kwa wale wa kustua watoto, that's why nauliza anauza vitu scary.
Wacha kumsema hivyo. Ni mtu mzuri, ananga maneno hata.
Debbie, nilikupeleka shule. Okay, unajua kwao, umeona mama yake vile anakaa because na imagine in future ukikuwa na watoto, umeimagine siblings wake umewaona? Hujawaona bado. Maybe he's the most handsome kwa family. Oh my God. Debbie Ominto, my sister. I'm your sister and I love you. Nilikupeleka ufanye kosi gani shule?
Kafanya IT.
IT. IT ni ya watu wako na akili. Lakini wewe ni kama yako ili tauliwa kidogo. Nikuulize vizuri vizuri vizuri, huyu kijana umekaa naye bed moja, mumelala kitanda moja. Just I'm your sister. I must ask you. Yaani mumelala tu na hiyo gaidi mumelala tu nayo. Yaani mwili ikapata joto. Ikapata joto mpaka ukafika mahali ukalala naye. Wewe unajua ni mtu unaweza lala hata na nyoka?
Wacha kusema hivyo.
No, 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 no. Haki siniulizi na ubaya, hata unasikia sauti nimeweka volume chini. Yaani mwili ikapata joto, ukakuwa na guts za kulala na ile hiyo Sinchatropas.
Wacha kumuita hivyo. Wewe si ni binadamu tu kama binadamu yeyote.
Tumie sijaona kama ni binadamu.
Saa zingine mtu angaliangi vile mtu anakaa.
Nimeona is a walking. He looks like a walking corpse.
Unajua roho yake inakaaje? He's a good guy, he treats me well. Mi nampenda.
No.
Wacha kuangalia looks za mtu.
Debbie, my sister, my sister. Saa zingine looks matter. Ukizaa mtoto anakucha, watu wanakucha kuangalia, wamuone, watoe wadi huko nje.
Na si mtu atanifanana.
Mtoto ya Debbie anakaa kama kiritimba fulani. Utasikiaje watu wakikataa kuja kusika mtoto? Halafu ni associate na huyo mtoto. Huyo Danvers akuje kwetu, tutaambia nini watu? Tutaambia nini watu na vile village yetu sisi ndio tumeng'aa.
Sie ni binadamu, nataka aende wapi?
Debbie Ominto, msichana yetu uko na roho. Uko na roho na roho yako ni kama sijui niseme ni roho ya Naomi wa Biblia. Unaweza vumilia shida yoyote and you are in the wrong career.
No.
Wewe unafaa kuwa mwanajeshi. Mwanajeshi anavumilia kitu yoyote. Kama unaweza simama na kitu kama ile kwa barabara. Debbie, Debbie, Deborah. Mwanajeshi ni mtu anapatana na mnyama.
Sasa seriously, mwanajeshi natokea wapi?
Mwanajeshi ni mtu anapatana na mnyama kwa msituni na anapiga na anamaliza. Yaani wewe ni mwana. In fact hiyo story ya IT tunamaliza leo. Tumalize mambo ya IT leo. Wewe nakupeleka nini kukua pale inaitwa nini? Kukua defensive force.
Sasa ukiona mimi naweza kimbia zile laps nakimbia sijui ni 1,000.
Kama unaweza kimbizana na kitu inafanana hivi, unaweza kimbizana na anything my sister. Kama unaweza kimbizana na Danvers.
Unajua wewe unaongea hivyo, acha kuongea hivyo.
Ule kijana hata kuitwa hiyo Danvers sio china imfai.
Mimi unaongea sijui nini.
Kama if you can withstand such a human, such a person, mtu ambaye ako facially challenged, you can withstand anything. Wewe unaweza pelekwa msituni uishi mwezi 6 bila hata chakula. Yaani vile uko mrembo hivi. Unasema mwili inakuwa na choto ya ile kitu. Hata leo sitakuuliza my sister. Ninakuweka kwa maombi. I'm fasting for 7 days for you. Iko shida mahali.
Mimi wacha.
Kama hajakupulizia kitu kutoka kwao, umepulisiwa na mababu zako. My sister, the way you're beautiful. Have you thought about your children?
Si watanifanana, kwani lazima tu amfanane yeye?
And your friends, your friends.
Wao ndio wanampenda, si mimi ndio nampenda, mimi mtu asiniambie.
Hey, hata kama kikuracho kinakuranga nyama mbichi, hii yako unakula nyama imeosa. Baba. K. My sister, unajua it hurts me. Inaniuma kwa roho because ya my big sister. Sasa imagine ati kitu kama ile ndio nakuja kwa gate nakuja kulipa ng'ombe. Watoto wote wapi?
Anakaa poa.
Watoto yangu wote watatoroka wakikimbia.
Wewe ushaimwona kama amevaa suti?
Shuti hapo ndio umemaliza. Sasa hapo ndio atakaa kama kitu imekufa.
Anakaanga poa. Wacha kuchachisha, wacha kusema hivyo, anakaanga poa. Mimi na najua ako na roho safi na ni mtu mzuri.
Debbie.
Mimi nampenda, naangalia roho yake.
Roho, umeanza kwa roho.
He treats me well.
Treat you well. Wewe mwenye unamwipia pesa na kutreat well wapi?
Si alikuwa na shida.
Na bani ya amwezi afford hata bani.
Si mtu mkiwa kwa relationship na ako na shida unamsaidia.
My sister, enda nyumbani na kuombea. In fact hata sirudi nyumbani, naenda kanisa. Kama hii ndio ipo nitaka kuletea papa yangu na mama yangu nyumbani kwa village. Vile kwetu tunajulikana tumeng'aa, watoto ambao wameng'aa, watoto wa mwalimu. Halafu tuletee nyangumi fulani. I'm sorry. Hata enda nyumbani baba. Mimi hata sina maneno na wewe. Sina maneno. Ah, usikunje mdomo, ukikunja mdomo sasa utaanza kukaa kama Danvers. Anza afadhali smile smile ndio msaidie kunini. Smile smile ndio msaidie angalau mfanye compliment na hivi. Lakini Debbie, my sister, hii kitu inaniumiza roho na inanikimbiza akili sana. Ile kitu mlikutana nayo wapi? Ni stage alikupepea mzigo ukitoka nyumbani ama watu wanabeba mkokoteni?
Usiseme hivyo, tulipatana shule, tulipatana campus.
Kambas. Kwa hivyo ni watchman ama ni kuka?
Hapana, si watchman. Umse vile unamuona hivi alikuwa president shule. Hujui tu vile watu wanampenda.
President, yaani mkaamuka mkaenda mkampigia kura, mnapigia mnyama kura.
Na si ndio watu wanampenda, ni mse, mimi nakwambia tu ni mse mzuri. Wacha hapa vile wewe unamsema sijui oh sijui nini oh sijui nini.
Msuri utakula. Msuri. Yaani Debbie unatembea naye kwa barabara, life life unaambia watu ni boyfriend yangu.
Yaani boyfriend kwanza ni Mjaluo na ni mromantic.
Obe, obe, obe.
Wewe hata hujui, wewe endelea tu kusema hapa sijui oh sijui mjana ka sijui sinjatropa sasa nini.
Chiabagoire, ati nini? Ukawacha kina Mochama wale watoto wa headmaster. Watoto wamesoma. Mochama amefanya PCOM. Mochama ako na kazi. Kijana moja handsome number 1. Ukaendea watu ati Mjaluo ako na vibe.
Na si hata atapata kazi, ni kupata tu hajapata, alisoma akagraduate.
Kazi mtu gani amecheza mapati kila mahali, amecheza uchinga na ameweka sijui nini hizo kwa nywele, atapata kazi? Kazi ya nani? Debbie gaki, my sister, open your eyes. Open your eyes gaki. Ile sinja tropas hakuna mahali itakupeleka.
Acha kusema hivyo, kwani unamuita hivyo?
Lakini yani Sule kitu inanistua ni Sule mlimpigia kura. Yaani huyo ni kama aliipa. Sema ukweli.
Tu watu walimpigia kura, watu wanampenda, ni msako na roho safi, hana maneno mingi, acha tu vile unamuona hapo.
Roho tulisikizana, roho ni ya kuweka pumping ya blood. Umeanza roho safi. Roho safi ya nani? Unachiona vile uko mrembo lakini unatembea na nyangumi ingine mjana ni kuonekana na shida. Usiku near by mouth, near by everywhere. K, my sister, uko na roho. Mimi bado sitakusahau. Roho yako ni ya mwanachesi. Na hapo ndio tunaelekea kwa chesi. IT siribi tena. Siribi tena IT. Wacha ukae huko ndani kwa makadeti miezi 9. Ndio nawasana. Kama unaweza enda na kitu kama hili, nitakusaidia pamoja.